Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ndugu mtazamaji, kuna vitu ambavyo nataka nikuelekeze na vitakusaidia sana kama utazingatia vizuri. Kuna bidhaa ninazo hapa mkononi mwangu, kuna bidhaa ninazo hapa mkononi mwangu. Kuna bidhaa hapa, nina kitunguu saumu, yani garlic, lakini pia nina karafuu. Unaona nina karafuu hapa, naenda kukuelekeza unafanyaje fanyaje na inatibu kitu gani. Lakini pia nina watu fenugreek, nina watu humu ndani ya zote hizi ni amana, zote hizi ni tiba na vinafanya vizuri sana. Naenda kukuelekeza vinafanya kitu gani na ni kwa namna gani unaweza ukaviandaa. Kwanza kabisa ndugu mtazamaji, huu mchanganyiko inaenda kutibu tatizo la ganzi sugu, ganzi sugu katika mwili wako. Lakini pia kwa mtu ambaye ana UTI sugu, urinary tract infection, hivi vitu vina kazi kubwa sana, vitamsaidia sana. Watu ina nguvu sana ukichanganya kwenye huu mchanganyiko. Kama tungekuwa na kitu kingine, labda unaweza ukachanganya na tangawizi kidogo, ikawa vitu vinne. Lakini ukichanganya huo mchanganyiko utapata matokeo mazuri. Kama una UTI sugu, urinary tract infection, tumia huu mchanganyiko. Lakini pia kama una shida ya PID, pelvic inflammatory disease, magonjwa kwenye mfumo wa uzazi kiujumla, vaginitis, cervicitis, vyote hivyo, matatizo ya endometritis, maambukizi kwenye endometrium lining, mambo ya oophoritis, mambo ya ovarian cyst, malenge maji kwenye ovaries, kwenye koko la mayai, mambo ya hydrosalpinx, yani mrija kujaa maji, fallopian tubes, tumia mchanganyiko. Kama mrija umeziba, tumia mchanganyiko. Kama unatokwa na uchafu, discharge kutokana na bakteria kwenye system ya endometrium lining pale kwenye ovaries, zile part cells zilizoharibika, ama una fungus, tumia mchanganyiko. Unaona mambo ya gonorrhea na kaswende na vitu kama hivyo, itakusaidia sana. Na kwa upande wa PID unaweza ukachukua unga wa karafuu ukaloweka kidogo ndani ya masaa matatu, yani ukachukua unga wa karafuu vijiko vikubwa vitatu ukaloweka, alafu baada ya hapo kwenye lita 2, baada ya hapo ukachukua hayo maji baada ya kuchuja, alafu ukanawia sehemu za siri ama ukakalia kwa muda. Unaweza ukakalia kama dakika 15 usiku tu unapoenda kulala, itaondoa miwasho katika eneo hilo. Hata kama una UTI pia unaweza ukafanya hivyo, itakusaidia sana. Na kama hedhi yako haiendi vizuri, irregular menstruation, yani inayumba namna hiyo, basi hivi vitu vitakusaidia sana sana. Watu ni nzuri sana kwa tatizo hilo. Nimesema unaweza ukaongezea na tangawizi mbichi, utapata matokeo mazuri sana. Hata kuongeza joto wakati wa mambo yetu yale inafanya vizuri sana. Kwenye kitunguu saumu kuna kitu inaitwa allicin. Hii ni phytochemical ambayo ni nzuri sana kwa kuua fungus pamoja na bakteria ambao wanashambulia mfumo uzazi wa mwanamke. Lakini pia kama mwanamke ana shida, basi tumia we mwanamke pamoja na mtu wako. Kama uko kwenye ndoa au kwenye mahusiano, basi tumia watu wawili, ambapo mwanamke atakuwa ananawia vizuri, lakini mwanaume yeye atakuwa anakunywa tu, lakini mwanamke atakuwa ananawia na anakunywa pia. Pia kwa we mwanaume ambaye una udhaifu katika mfumo wako wa uzazi, ufanyi tendo la ndoa vizuri, chukua karafuu, chukua kitunguu saumu, chukua tangawizi, chukua na uwatu fenugreek pamoja na black seed. Vyote hivyo unaweza ukavichemsha vyote vizuri kabisa, alafu ukatumia nusu glasi kutwa mara mbili baada ya kuweka kaasali ndani ya siku 21. Utaua wadudu wote kama una infection, lakini pia unaenda kusaidia hata mambo ya prostatitis syndrome, magonjwa yanayoshambulia tezi dume, na unaenda kujitibu upungufu wa nguvu za kiume. Unakuwa unaweka asali, unatumia namna hiyo, au mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Mwanamke, kama unataka usafishe kizazi vizuri, labda mimba iliharibika, unaona, tumia mchanganyiko huu, tumia mchanganyiko huu, itakusaidia sana. Hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke na kwa mwanaume inasaidia sana huu mchanganyiko. Sasa namna gani uweze kuandaa huu mchanganyiko? Huu mchanganyiko utachukua karafuu kama kawaida, unaweza ukaongezea tangawizi nimekwambia mbichi, ukachukua kitunguu saumu, alafu ukachukua na unga wa watu. Sasa unaweza ukachukua unga wa karafuu kama vijiko vikubwa viwili, alafu ukachukua kitunguu saumu, ukachukua punje 5 Ukavisagasaga ukachanganya na unga wa karafuu, alafu ukaja ukachukua uwatu kijiko kidogo cha sukari kimoja ukaweka, alafu ukachukua na tangawizi kidole gumba hasa kibichi ukasugulia pale. Baada ya kusugulia vizuri kabisa, alafu chukua lita kama 2 mimina hapo. Unaweza ukaipasha kidogo kwenye moto kama dakika 3, yani kama kuichemsha, alafu unaacha inakaa kama masaa 2. Baada ya hapo unachuja. Baada ya kuchuja, pata nusu glasi kutwa mara hizi kwa matatizo yote hayo tuliyosema, kutwa mara 2 asubuhi na jioni. Unaweza ukaweka na kasali kidogo. Mwanamke utafanya hivyo, mwanaume utafanya hivyo. Lakini kwa mwanamke atachukua pia karafuu peke yake, vijiko vikubwa viwili kwenye labda lita 2 za maji analoweka pembeni. Hayo maji atakuwa ananawia ama anakalia usiku kabla ya kwenda kulala akishaoga. Unaona, ina maana akishakalia anaenda kulala. Kwa hivyo atakuwa anakunywa alafu anakalia pia au anajinawia vizuri karafuu. Lakini kwa mwanaume yeye atakuwa anakunywa tu, lakini pia anaweza akapaka kwenye dhakari mafuta ya mti wa chai, tunaita tea tree oil, akapaka kidogo kwa ajili ya wadudu, kuua wadudu. Kwa hiyo ni nzuri sana. Ndugu mtazamaji, kabla hujafanya hivyo unaweza ukanitafuta kama utakuwa hujaelewa vizuri. Na ndugu mtazamaji, unaona hii dawa inajulikana kama Uzazi Smart. Uzazi Smart ambayo tayari ni mchanganyiko wa vitu tulivyokuwa tunaviongea hapa na imeongezwa viambata vingine kwa ajili ya matatizo kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke, mambo ya uchafu, infection, uzazi, kila kitu kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke tumechora hapo kama unavyoona. Ni Uzazi Smart ambao inakusaidia. Hii tayari ishaandaliwa, unaweza ukatumia na ukakaa vizuri kabisa. Ya, karibuni sana Erastobe Food Product upate kopo lako. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.